Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi hichi. Tutakuwa tuna series ya masomo ambayo tutakuwa tunaendelea kujifunza, na leo tupo na baba yetu mchungaji Dr. Vangaste Salum Bitukenja. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG URCC, lakini pia ni mwalimu anafundisha chuo cha Biblia. Kuna maswali mengi ambayo tumekuwa tunajiuliza sana, manabii wa uongo. Tunapokea maswali mengi, nabii wa uongo yukoje? Sasa leo tutakuwa na baba anatuelekeza, anatufundisha, na kama una swali lolote utakuwa una drop kwenye comment hapo, alafu kwenye kipindi kinachofuata atakuwa anaendelea kujibu na kutoa ufafanuzi wa kutosha ili tuwe tunaendelea kuelewa. Karibu sana baba.
Ndugu watazamaji, na wasalimu katika jina la Yesu, na wengine na wasalimu tu, habari zenu. Naamini mnaendelea vizuri na mnaendelea kujishughulisha na mambo mbalimbali kwa ajili ya kulijenga taifa na kupata kipato kwa ajili ya kusaidia familia zenu. Mungu awabariki sana.
Karibu sana, na wakati tunaendelea tukipata swali tutakuwa tunauliza tena ili kutengeneza uelewa wa pamoja. Karibu sana.
Asante. Mimi nitajibu hilo swali na uelewa wangu zaidi utatokana na Biblia, kwa sababu Biblia imeainisha nabii wa uongo ni mtu wa namna gani, na hasa kutokana na mafundisho ya Yesu. Nitajikita sana kutokana na mafundisho ya Yesu kwa sababu yeye aliweka mkazo mkubwa sana na kutahadharisha watu kuhusu manabii wa uongo. Na kwa sababu hiyo nitakuwa nikiongelea jinsi ya kuwatambua hawa manabii wa uongo kama alivyosema Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 11 tunaona Yesu akisema maneno haya, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na Yesu alipokuwa akiweka msisitizo huu alisema kabisa kwamba manabii wa uongo watakapotokea watadanganya wengi. Hakusema watadanganya wachache, watadanganya wengi. Sasa kwa nini Yesu anasema kutatokea manabii wa uongo? Kwa maana yeye alikuwa anaweka msingi imara na akawa amewaonyesha watu kwamba hakuna atakayekuja zaidi yake na nyuma yake ambaye atakuwa njia ya kumpeleka mwanadamu kwa Mungu, kwa sababu alishaweka msingi wote kwamba wanadamu wote ili wamuone Mungu na ili waende mbinguni. Aliweka wazi kwamba yeye ndiyo njia sahihi. Katika Yohana sura ile ya 14 na mstari wa 6 anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Na katika kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 alitahadharisha pia akasema kwamba yeye ni mchungaji mwema na kuna wengine ambao sio wachungaji mwema. Anasema kuna wevi ambao wanaweza kuja na kazi yao huwa ni kuja kuua, kuharibu, kuchinja na kuteketeza. Lakini yeye Kristo ndiye alikuja ili watu wawe na uzima. Sasa ameweka dalili za kutambua manabii wa uongo, akatuonyesha wazi yoyote atakayejifanya kwamba ni njia, kwamba watu wamwamini yeye, wamsikilize yeye nje ya Kristo Yesu, huyo ni mwongo.
Okay.
Lakini pia ameweka kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia kujua kwamba nabii wa uongo ni yupi. Mtu yeyote anayeweza kusema Yesu siyo mwana wa Mungu, huyo naye ni nabii wa uongo, kwa sababu mmoja wa waanzilishi aliyesema na akaanza kuhoji wana wa Yesu kuwa mwana wa Mungu ni Shetani. Katika Mathayo sura ile ya 4 kianzo ile mstari wa kwanza, Shetani anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa maana alionea mashaka wana wa Mungu, na Shetani alijua kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu amekuja duniani kuwakomboa wanadamu. Kwa hiyo akataka kumwambia Yesu kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, na lengo lake alitaka kufanya kutengeneza mazingira ya kudanganya ili Yesu aingie kwenye mtego wake. Lakini kwa sababu Yesu alishamjua tangu mwanzo kwamba huyu ni mwongo, akamwambia wewe nenda zako Shetani. Hakusikiliza chochote Shetani alichokisema. Sasa Yesu anasema moja ya dalili ni hizo, kwamba watu watakaosema kwamba kuna njia nyingine tofauti na ile Yesu aliyoiweka ya kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya mwanadamu, kwamba kuonekane kuna njia nyingine, Yesu akasema hao ni manabii wa uongo. Lakini pia mtu yeyote atakayesema Yesu sio mwana wa Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Lakini pia mtu yeyote atakayeanza kuwafundisha kwamba Yesu hakuteswa, hakufa, hakuzikwa, hakufufuka, akasema huyo naye ni nabii wa uongo. Kwa maana yeyote asiyemkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu anatokana na shetani. Na yeyote anayekataa kifo cha Yesu msalabani na kuzikwa kwa Yesu kaburini na kufufuka kwa Yesu, huyo naye anatokana na shetani. Maana yake ni nabii wa uongo.
Wa uongo. Okay. Kuna wengine pia ambao unakuta na yeye anasoma neno kabisa vizuri, anamkubali Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa tutawezaje kumtofautisha huyu sasa? Hamuingilii labda kusema Yesu sio Mungu na vitu vya namna hiyo, lakini yupo kwenye anahamasisha na kusema Yesu ni Mungu, lakini ni nabii wa uongo. Tutawezaje kumtofautisha na mtu wa namna hiyo?
Biblia imeweka wazi. Biblia inaonyesha kwamba ni lazima tutawatambua kwa matunda yao, kama Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi 20 inaonyesha kwamba matokeo ya hata kama angesema Yesu ni Mungu, akasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini matunda yanayozaliwa na kila anachokifanya hayafanani na Kristo, huyo bado ni nabii wa uongo. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka kusisitiza, unaona manabii wa uongo wanapokuja kama Yesu alivyowaainisha, na kwa sababu gani watawadanganya wengi? Kwa sababu wataonekana kama na wenyewe ni wa Mungu na wataonyesha kama wanamheshimu Mungu, lakini kipengele tu cha kutokusema Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu hakufa wala hakuzikwa wala hakufufuka, tayari kimemtoa kwenye ile sifa ya kuitwa nabii wa kweli. Ukishasema tu Yesu siyo Mungu, Yesu siyo mwana wa Mungu, Yesu hakufa, Yesu hakuzikwa, tayari umekuwa nabii wa uongo, kwa maana hayo ndiyo yaliyomleta Yesu duniani.
Lakini pia kumekuwa kuna hizi zinaibuka tofauti tofauti, unakuta labda inasemekana mtu aende na kitambaa, kuwe kuna mafuta, kuna nini. Hili nalo limekaeje? Kwa sababu watu wanaenda huko na wakirudi wanasema labda wametendewa na vipi. Sasa je, Biblia imetoa mwelekeo gani kuhusiana na masuala haya labda ya mafuta, chumvi na vitu vya namna hiyo?
Moja ya jambo pia Yesu alilolisema kwamba hao manabii wa uongo watafanya ishara mbalimbali. Ishara na maajabu sio kitu cha kukimbilia, kwa maana ndani yake kuna mtego sana wa shetani wa kuwadanganya watu. Watu wengi wanaokimbilia ishara na miujiza ni watu wanaokuwa rahisi sana kudanganywa. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu alitupatia, anasema ni jina lake, kwamba tutaponya kupitia jina la Yesu. Lakini kuponya na kufanya miujiza hakutupi uhalali wala hakujatupatia kwamba ndio kibali cha kuingia mbinguni, kwa sababu Biblia inasema pia, Yesu anasema katika ile sura ya 25 Mathayo, kuna watu watakuwa sema mimi nilifanya miujiza kwa jina lako. Kwa sababu kufanya miujiza, Yesu anaweza kutumia chochote yoyote kufanya miujiza, lakini sio kwamba ile miujiza na kufanya miujiza kwamba ndio kunakupa uhalali na utakatifu. Kwa hiyo miujiza ya kutumia vitambaa ni moja ya dalili pia ya kwamba watu wanaelekea kubaya. Wengine wameiga, kuna kwa sababu unakuta kwenye Biblia kuna kitu kilichotokea. Kwa mfano kwa wanaotumia chumvi, kuna wakati fulani mimi nimewahi kufika pale Yeriko mara nyingi, na pale kulikuwa na chemichemi zilizokuwa, unajua mji wa Yeriko umejaa una chemichemi, wanatumia chemichemi. Chemichemi ilikuwa inaanza kutoa maji mabaya yaliyosababisha wanawake mimba kutoka, walisababisha vyakula vizae mapooza. Na kwa sababu hiyo walipokwenda kwa nabii, Nabii Elisha akawaambia walete chumvi na walete bakuli au sifuria ambayo jipya. Akachukua akaliweka kwenye chanzo cha chemichemi ile, chanzo cha maji, na baadaye yale maji yakaponywa. Sasa watu, hilo ni Mungu alikuwa anatumia watu kimatukio tofauti tofauti, hakusema sasa liwe agizo.
Kitu chochote ambacho sio agizo inakuwa ni ushirikina. Kwa hiyo watu wamejikuta wameingia kwenye ushirikina bila kujua. Ni kweli wakina Petro, wakati mwingine wakina Paulo, vitambaa viliponya watu, lakini hakuna agizo linalosema kwamba sasa mtatumia vitambaa ili kuponya watu. No, hapana. Isipokuwa wakati ule ilitokea, lakini agizo letu sisi tumeagizwa kwamba tuweke mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo mtu anaposema anaamini vitambaa, wananunua vitambaa vya upako, wananunua chumvi, huo ni ushirikina. Ni ushirikina na uganga tu wa kienyeji, tena uganga wa kichawi. Ni ushirikina na udanganyifu, na ni unabii, ni dalili ya manabii wa uongo. Kwa hiyo mtu yeyote ukiona haya yanatokea, jua hawa watu sio watu wa kweli, au tukakanyage mafuta. Huo ni uongo kabisa, ni jambo ambalo halipo kwenye Biblia na halina maandiko ya kusimamia, isipokuwa tu kwa sababu watu wanafanya afu wanaona labda imetokea kitu kikatokea. Kwa sababu nimesema muujiza, kutenda miujiza ni moja ya jambo ambalo Yesu alisema kwamba manabii wa uongo watatumia ishara na maajabu ili kuwadanganya wengi. Kwa hiyo usifikiri ishara na maajabu ndio vinahalalisha huyo nabii kuwa mtu wa Mungu. Hapana, ni manabii wa uongo kama Yesu alivyosema, kwa sababu hakusema manabii wa kweli watatumia machumvi na nini, no. Alisema tu watatumia jina lake Yesu Kristo. Akasema kwamba ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo Yesu anataka tuombe kupitia jina lake, kama inavyosema katika Yohana sura ile ya 15 inaeleza habari kwamba kuomba kupitia jina la Yesu sio kitu kingine chochote. Ukiona mtu anatumia kisaidizi chochote, jua kuna shida ya mahusiano yake yeye na Kristo. Lakini mtu yote aliye na mahusiano na Kristo anatumia jina la Kristo Yesu. Ndio jina tulilopewa, litupasalo kuokolewa kwalo, litupasalo kuponya, litupasalo kutenda miujiza, ni jina la Yesu peke yake.
Okay. Sawa, hapo tunaendelea kupata uelewa mpana zaidi kwamba hivi visaidizi ambavyo vinakuja kama mafuta, keki za upako, maziwa yanaanza kuja tena maziwa ya upako, hivi vinaonyesha kwamba hao watu ni manabii wa uongo, kwa sababu sio agizo ambalo liliagizwa na Yesu moja kwa moja kwamba vitumike. Ilikuwa inatokea tu mara chache mara chache sana. Kuna mafundisho pia tofauti tofauti ambayo hawa ambao ni manabii wa uongo wamekuwa wanayafundisha. Sasa na kuna namna yanajaribu kuwavutia masikio ya watu na watu wanakuwa wanasikiliza. Sasa pengine tutawezaje kutofautisha haya mafundisho ambao wanafundisha sio mafundisho mazuri au sio mafundisho ya neno la Mungu na haya ni mafundisho ya neno la Mungu? Yaani tutawezaje kuwatofautisha mbali na miujiza ambayo wanaifanya? Tunawezaje kutofautisha labda kwenye upande wa mafundisho yao wanayoyafundisha?
Kwanza kabla ya kujibu hilo swali la sasa hivi, niongezee tu kwa kile nilichokuwa nakiongea, niweke na andiko Mathayo sura ya 24 mstari wa 20 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hata waliookoka vizuri wanaweza kudanganywa kama wasipokuwa makini, kwa sababu hawa manabii wa uongo watakuwa wanafanya ishara nyingi, watakuwa wanafanya miujiza mingi, watafanya mambo ya ajabu ya kushangaza, na mtu asipokuwa makini atajikuta naye ameingia kwenye mtego. Sasa niende kwenye swali lako. Unajua Biblia inasema katika Timotheo, nafikiri Timotheo wa pili, inasema nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo wakifundisha mambo ya uongo. Kutakuwa na roho, inasema roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mafundisho yanayotokea siku za leo ni mafundisho ambayo sio sahihi. Na ujue kitu ambacho watu wengi hawajui, kwa asili ya mwanadamu baada ya anguko, kitu ambacho mwanadamu anakipenda zaidi ni uongo kuliko kweli. Na tunamwona hata Adamu, kweli ilikuwa pale. Mungu alikuwa ameweka kweli kwamba msile, siku mtakapokula hakika mtakufa. Lakini shetani alipokuja kwa Eva, alikuja akatumia uongo, akasema hakika hamtakufa. Hapa kuna hakika mtakufa, akasema hakika hamtakufa, akabadilisha kitu kidogo pale. Na ndivyo shetani alivyo, anaitwa ni mbadilishaji ama twister, anabadilisha kitu kidogo tu, na hicho kidogo ndio inakuwa ni mtego. Sasa Wanadamu sasa hivi kwa asili, kila utakapoenda duniani, mwanadamu anaamini sana uongo kuliko ukweli. Na ndiyo maana Yesu akasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Na akawaita Wayahudi na watu waliokuwa wanamsikia kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa maana yeye ni muongo tangu mwanzo. Sasa wanadamu wamekuwa na asili ya kudanganywa na wanapenda sana kusikiliza uongo. Kwa hiyo mahali panapoongelewa ukweli wanadamu hawapendi. Kwa mfano ukikuta mtu umwambie wewe ni mweusi sana, na kweli ni mweusi, atajisikia vibaya. Anataka umwambie wewe ni brown, wewe ni una, lakini yeye ni mweusi kwa sababu wanapenda uongo. Na kwa mfano kule Marekani nimeona mara nyingi unakuta li mtu ni linene, huwezi kumwambia wewe ni mnene. Ukimwambia wewe ni mnene ni kesi na anaweza kukushitaki. Lazima umwambie, unamwambia kwamba umejitahidi umepunguza kilo, kumbe ni linene. Na huwezi kumwambia mtu wewe ni mzee, na wakati ni mzee anajisikia vibaya. Anamwambia umegain, unaonekana kama kijana kabisa. Wanapenda penda mauongo uongo hivyo. Na sio hivyo tu, ni asili ambayo tulionayo sasa, kwamba ni jambo limetesa ulimwengu, kwamba wanadamu wakisikiza kitu cha uongo wanakubali kwa haraka, na ndio maana manabii wa uongo wanadanganya wengi. Kwa mfano, mtu anakuambia Yesu hakufa wala hakufufuka, wakati Yesu mwenyewe alisema nitakufa na nitafufuka, na kuna Biblia inashuhudia watu walioona, wakamwona Yesu akifa, wakamwona amezikwa, wakamwona amefufuka. Mimi nimeenda kwenye kaburi la Yesu mara nyingi, zaidi ya mara 10 nimeenda kuona kaburi la Yesu, liko wazi na linashuhudiwa ndio hilo kwamba alikufa akafufuka. Lakini makaburi mengine, tumeenda kwenye makaburi ya kina Ibrahim, mifupa iko ndani. Tumeenda kwenye makaburi ya kina Daudi, mifupa iko pale pale ndani. Makaburi ya kina Maria mama yake na Yesu na wengine wote. Lakini kaburi la Yesu liko wazi, hakuna mifupa ndani yake. Alifufuka na alisema, na baada ya kufufuka alitokea akajionyesha kwa watu, watu wakamwona kabisa, wakaona makovu, wakaona amefufuka. Lakini bado kuna watu wanadanganywa, wanasema Yesu hakufa wala Yesu hakufufuka. Kwa hiyo kwa sababu wamekubali maneno ya nabii wa uongo, kwa hiyo wamemwamini nabii wa uongo, kwa sababu watu wanapenda kudanganywa. Kuna watu wanaambiwa, nimesema watu wanapenda kudanganywa, hilo ni jambo la kwanza. Watu wanapenda mambo ya ushirikina. Hata ukienda Ulaya wanapenda ushirikina. Hata ukienda Marekani kuna watu wanapenda, ukienda Asia, mimi nimeenda maeneo mbalimbali duniani, watu wanapenda sana ushirikina. Hiyo ni asili ya mwanadamu, anataka ushirikina, aone vitu vya kishirikina, atishiwe tishiwe, aone vitu watu wanavaa vitu vyeusi vyeusi, wanatishatisha, wamejipakapaka vitu usoni. Watu wanapenda sana hivyo vitu. Kwa hiyo ni asili ya mwanadamu, anapenda uongo, anapenda ushirikina, lakini mwanadamu anapenda mapokeo.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana kudanganywa na manabii wa uongo, kwa sababu manabii wa uongo ndio vitu wanavyovitumia. Wanatumia uongo, wanatumia sana ushirikina, wanatumia sana mapokeo. Wanatumia sana mapokeo. Na mapokeo ndio yanaowatesa watu wengi. Unaona? Watu wamepokea vitu kama vilivyokuwa. Zamani wakati nakuwa kulikuwa na andiko fulani tulikuwa tunalisoma, kumbe nikafikiri liko kwenye Biblia, kumbe alipo. Nimekuja kutambua kwamba alipo kwenye Biblia, nimeshakuwa mtu mzima, kwamba jilinde nami nitakulinda. Eti Biblia inasema jilinde nami nitakulinda, kumbe ulikuwa ni uongo na ni mapokeo tuliyapokea na tukaanza kusema jilinde nami nitakulinda. Ni mapokeo ambao watu wanasema kwamba mtu mlaze mahali pema peponi, kwamba Mungu mlaze huyu mtu. Ni mapokeo tu, lakini watu wote wanaamini kwamba sio ukweli, kwamba hatuwezi kumwambia Mungu cha kufanya kuhusu mtu aliyekufa, lakini kwa sababu tumepokea na tunakipenda hicho, na hivi ndivyo tunavyodanganywa, kwa sababu tunadanganywa na uongo tunaoupenda, tunadanganywa na ushirikina na tunadanganywa na mapokeo. Kwa hiyo hayo ndio yanayosababisha watu wengi kudanganywa, na wanatumia hivyo hivyo kwenye mafundisho yao. Mafundisho yao yanafanana na uongo, wameweka uongo, lakini wameweka kitu kinachoitwa ushirikina. Wote unaona vitambaa vitambaa, chumvi, mmesema kumekuja na maziwa ya upako. Ni ushirikina. Tena ni ushirikina wa wazi kabisa. Ushirikina. Yesu amesema tu ombeni nanyi mtapewa, tuombe. Sio kwamba kuweka maziwa ya upako. Hakunaga maziwa ya upako, isipokuwa ni ushirikina na kuibia watu kijanja kijanja. Unajua watu wanadamu wamekuwa wajinga. Unajua Biblia inasema, Yesu anasema hivi, watu akili zao zinatiwa ujinga.
Akili zao zinatiwa ujinga na shetani anawapofusha macho. Kwa hiyo watu wanaibiwa hela zao kijanja, wanaibiwa kabisa muda wao, wanaambiwa kwamba haya ni maziwa ya upako, kumbe ni uongo na udanganyifu, ni ushirikina wa hali ya juu.
Sawa. Kuna swali jingine ambalo watu pia huwa wanauliza, wanasema sasa hawa kama ni manabii wa uongo wanawezaje kuitumia neno la Mungu? Yaani wakisimama wasimami na vitabu vingine, wanakuja na Biblia pale na shughuli zao nyingi wanazifanya kutokea kwenye Biblia. Sasa inawezekanaje? Au kwenye Biblia kuna uwezekano upi wa watu kuweza kuitumia Biblia tena kudanganya watu?
Sasa kwa jana nikupe mfano mwingine utakao kusaidia. Kama nilivyosema kwamba manabii wa uongo, watu wanadamu wanapenda kusikiliza sana uongo. Siku moja ilitokea, kulikuwa na mfalme anaitwa Mfalme Ahabu, alikuwa ni mfalme wa Israeli. Na kulikuwa na mfalme mwingine anaitwa Mfalme Yehoshafati, mfalme wa Yuda. Siku moja mfalme huyu wa Yuda alimtembelea mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu. Na yule mfalme wa Israeli alitaka aende vitani kupigana na maadui zake. Lakini mfalme yule wa Yuda ambaye ni Yehoshafati akamwambia, hakuna manabii ili tuwaulize kama tuende, kwa sababu zamani wafalme walitegemea sana manabii watabiri waseme jambo ili hawakwenda vitani hivi hivi. Akawaita manabii, wale manabii wote wakaja 400, wakasema mfalme karibuni 400 na zaidi, kwamba mfalme wewe nenda vitani utashinda vita. Yule mfalme mgeni akamuuliza kwamba hakuna nabii mwingine labda tumuulize habari zako. Akasema kumebaki nabii huyu mmoja, na huyu nabii mmoja huwa anitabirii mema. Unaona, anaita amtabirii mema kwa sababu anamwambia ukweli. Ukweli kwake anahesabu sio mema. Anatamani tu wale wanaosema uongo. Sasa yule nabii mmoja alikuwa anaitwa Mikaya akaja akamwambia, ukienda vitani hautarudi, utakufa huko huko. Akasema, unaona, nilisema huyu huwa anitabirii mema. Sasa sikiliza, manabii 400 wote wamesema kitu kimoja. Sikiliza, Mungu haendi na uwingi wa watu, Mungu anaenda na ukweli. Sasa huyu nabii mmoja aliyesema kwamba mfalme ukienda vitani utakufa utarudi, hakukubaliwa, isipokuwa wale 400 na zaidi ndio walionekana wanasema kweli, na mfalme akakubali na akaenda vitani. Huyu akawekwa gerezani kwamba nitakaporudi, mfalme muahidi kwamba nikirudi nakuja kukumaliza. Lakini naye kwa sababu alikuwa nabii wa kweli akamwambia ukienda ukirudi basi mimi Mungu hajaniambia. Alipoenda mfalme Ahabu akauawa, na yule mfalme wa Yuda mgeni naye kidogo ameponea chupu chupu, mfalme Yehoshafati. Kwa hiyo nataka kusema nini? Uongo una nguvu sana ndani ya maisha ya mwanadamu, kwa maana mwanadamu ni rahisi, anapenda uongo kuliko ukweli. Sasa umeuliza swali, kwa nini hao wanaodanganya wanatumia vitabu vya Biblia? Ndio Yeremia anavyosema sura ya 14 na mstari wa 4 kwamba watatumia Biblia kwa sababu watakudanganyaje kama hawatumii kile kitu cha kweli? Kwa sababu uongo, ili upate nafasi unaanzaga na kitu cha kweli ili upate nafasi ya kupenya. Kwa hiyo hata manabii wa uongo wote waliokuwepo, waliotokea hata kipindi cha Bwana Yesu ameondoka, walikuwa wanatumia kama kumweka Yesu awe sababu ya, na ndio maana Yesu alisema kwamba watatokea Makristo wengi ili wapate picha ya Kristo kwanza, ili wapate kudanganya. Lazima wajifananishe na Kristo ili wapate. Unaona, Biblia inasema shetani hujifanya kama malaika wa nuru, lakini sio malaika wa nuru, ni malaika wa giza. Lakini akija kwa giza giza mtamkataa kiurahisi. Kwa hiyo anakuja kama malaika wa nuru, na mkishamkubali kama malaika wa nuru ndio anawadanganya. Na tunaona hata hao manabii waliobeba watu wengi na kudanganya kabisa, wanajifanya, utasikia watu kwamba sisi Yesu tunamkubali, sisi Yesu tunamkubali, lakini hawajui tayari walishadanganywa. Unamkubalije kati hujamwamini kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Umemwamini mtu mwingine, umeamini kitu kingine. Kumkubali Yesu maana yake ni kumkubali na kufanya kile alichokuagiza kukifanya, na wala usiweke mwingine awe mbadala. No, kumkubali Yesu maana yake ni umemchagua Yesu mwenyewe. Ukishasema Yesu namkubali na sisi tunamkubali, no, huo tayari umeshadanganywa. Ambaye hajadanganywa amemkubali Yesu na kumvaa huyo Yesu na kuenenda na huyu Yesu.
Lakini ukishaanza kusema kwamba Yesu ni hivi na hivi na hivi, ama kuna mtu mwingine amekuja baada ya Yesu, tayari huyu aliyekuja baada ya Yesu anasema kuja baada ya Yesu ni nabii wa uongo, kwa sababu Yesu alisema watakuja na watadanganya wengi. Nabii yoyote wa kweli lazima atakuja kwa jina la Yesu na atafanya kwa Yesu kila kitu na atakuwa chini ya Yesu na atawaelekeza watu kwa Yesu. Ukimwona mtu hawaelekezi watu kwa Yesu, kama alivyokuja Paulo. Paulo alikuja kuwaelekeza watu kwa Yesu. Wakina Petro walikuwa wanaelekeza watu kwa Yesu. Lakini ukimwona mtu anamkataa Yesu, akiwa anasema tunamkubali, huyo naye ni nabii wa uongo. Kwa hiyo na kuna kitu hiki cha kutambua. Kuna nabii wa uongo ambaye ni nabii wa uongo moja kwa moja, lakini kuna nabii wa uongo mpinga Kristo. Kwa hiyo nitakuja kueleza habari za mpinga Kristo kwa somo linalofuata, kwamba ni nabii wa uongo lakini ni mpinga Kristo kabisa. Na mpinga Kristo namba moja ni mtu yeyote anayekuja kufundisha watu na kuwaambia watu Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu hakufa, Yesu hakufufuka, Yesu sio njia. Huyo ni mpinga Kristo namba moja.
Okay.
Nitakuja kufundisha vizuri.
Hiyo terminology ni mpya. Kumbe kuna nabii wa uongo alafu kuna na mpinga Kristo I say, sawa.
kabisa.
Nafikiri tunaendelea kuona umuhimu wa kuendelea kufuatilia haya masomo moja kwa moja. Hizi series zitakuwepo online kila siku, na ukiwa una swali unalidrop hapo. Sasa baba, kuna swali jingine hapa ambalo kuna neno moja ambalo linakuja kuibuka kuwa kama tishio sasa, neno upako. Kwa sababu ili mtu aweze kuuziwa kitambaa au kuuziwa mafuta au kuuziwa chumvi, inakuja kwanza neno chumvi, alafu ya upako, maziwa ya upako, maji ya upako. Sasa labda tufafanuliwe kwamba upako ni kitu gani hasa, ili tukiambiwa kitu cha upako tuweze kuelewa kwamba upako, ili neno kwa sababu ni kama linakuwa linatumika sasa isivyo sawa sawa. Je, upako ni nini hasa upako?
Ya, kwanza wajue kwanza upako au kutumika kwa kila mtu. Tangia wakati wa Biblia upako ulikuwa unatumika kwa watu maalumu waliochaguliwa kufanya kazi maalum. Moja walikuwa ni makuhani, walikuwa wafalme na manabii. Walikuwa na kazi maalumu ya kufanya. Na waliopewa upako, hasa wafalme waliwekewa upako na walikuwa wanamiminiwa upako na watu wanaoitwa makuhani ili wafanye kazi ya kifalme kwa ajili ya kuliongoza taifa. Sasa huu upako unaotajwa upako siku za leo sio upako halisi, kwa sababu sisi upako ambao tumeupewa, ambao Yesu alituachia, ni upako ambao unatokana na Mungu Roho Mtakatifu, na ni kwa kazi maalum. Moja, kazi ambao Kristo alitaka tuifanye baada ya kutupa huo upako ni kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo, kwenda kuhubiri habari njema ambayo iko katika kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza na mstari wa 8. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu. Ile nguvu inayokuja juu yetu ndio huo upako unaosemwa. Sasa leo unamuuzia mtu keki ya upako ili huo upako ufanye nini na huyo mtu? Kwa sababu upako ulikuwa kwa kazi maalum ya kuhubiri Injili kwa wakati sasa wa Yesu. Pili, upako tuliopewa ilikuwa kwa ajili ya kwenda kuwaweka watu huru waliofungwa na shetani. Akasema kwamba tunakwenda kuregeza vifungu vya giza, vifungu vya utumwa. Yesu akasema katika Luka sura ile ya 4 na mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ili kuwahubiri wafungwa, amini kuwahubiri watu habari njema, na wafungwa kufunguliwa kwao, maskini wapate utajiri, ndio maana yake, waliosetwa na shetani wapate uhuru wao. Ile ndio ulikuwa upako, na huu upako ulikuwa na kazi ya kuwafungua watu. Sasa ukiona kama keki ya upako, maziwa ya upako ni uongo. Sikiliza, mimi nasema unajua kuna mtu ambaye huwa anapenda kusema ukweli, anasemaga yeye, anasema huu ni ukweli, huo ni uongo na huo ni ukweli. Lakini watu wengi hawapendi kuambiwa huo ni uongo. Wanataka wanasema unaona hapo uliposema sio, uongo ni uongo na ukweli ni ukweli. Kwa hiyo kuuzia watu, kwanza kuuza karama za Mungu haziuzwi. Biblia inakataza hicho kitu. Kama kuna uponyaji, ukimponya mtu huwezi kudai malipo. Kwa hiyo kama hizo ni karama, ni kipawa kwa ajili ya Mungu kusaidia watu wake duniani, hauwezi kuuza. Ndio maana injili hatuiuzi, ni injili iko bure.
Anasema karama za Mungu tulipewa bure, tutoe bure.
Bure.
Kwa hiyo ukiona mtu anauza keki za upako, maji ya upako, huyo ni mfanyabiashara ambaye amejivika, amechukua Biblia akaitumia vibaya, kwa sababu Yesu alishaonya kwamba kuna watu watakayelitumia neno lake vibaya, kuna watu watakayelitumia jina lake vibaya. Lakini ipo siku itakuja Yesu atasema siwajui watu hao. Watasema tulifanya miujiza kwa jina lako, tuliuza keki zikawaponya watu kwa jina lako. Atasema siwajui, siwatambui, enendeni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi wanavyovifanya ni viashiria vya manabii wa uongo, na ni uongo. Narudia tena, watu wasikie kwenye media, watu wasikie wakiangalia hii kwenye TV zao, mahali popote tutakapoangalia kwamba huo ni uongo, na usikubali uongo. Kupona kwako usiwe sababu. Sikiliza, hata waganga wa kienyeji wanaweza kusema wanaponyesha watu, na hata wachawi wanaweza kujigamba wanaponyesha watu. Lakini nataka nikuambie njia tuliyopewa ya kuponya watu, njia Yesu aliyotupatia ni kuweka mikono yetu juu ya wagonjwa wapate afya. Basi, na kuomba kupitia jina la Yesu. Na walifanya hivyo wakina Petro, wakakuta mgonjwa, wakakuta mlemavu pale katika mlango wa hekalu, akamwambia hatuna fedha wala dhahabu, kwa jina la Yesu simama uende. Akainuka akatembea. Wakina Paulo wameponya watu wengi, wanafunzi wameponya watu wengi, kwa sababu Yesu alisema tutafanya hivyo, kwa maana ametupatia hiyo nafasi kupitia jina lake Kristo Yesu.
Sawa. Sasa kwa mfano mtu tayari ametekwa na manabii wa uongo, amelisikia hili neno leo, akawa anatamani kujinasua kutoka kwenye huu mtego. Mtu afanyaje ili kutoka sasa kwenye manabii wa uongo na kurudi kwenye njia sahihi?
Na kwa mfano niongee na yeyote, kama una chumvi nyumbani kwako na unatumia chumvi, nimeona wengi hasa kwenye nchi jirani, nimeona watu umeleta maji ya upako. Jamani, huo ni uchawi na huo ni uganga na huo ni ushirikina. Msipojinasua kwenye vitu hivyo, mnamkwaza Mungu na mtaishia pabaya na mmedanganywa tayari. Ili kujinasua kwenye hali hiyo ni kukubali kweli iingie. Hata mimi nayeongea hapa, inawezekana nilikuwa na dini yangu huko nyuma na nilijua hiyo dini iko sahihi, lakini nilipo baadaye Mungu alinisaidia kujinasua, nikajua kumbe dini hainisaidii kwenda mbinguni. Ili niende mbinguni lazima nimwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nilitetea dini yangu, nilitetea kabisa imani yangu na nilijua iko sahihi, lakini kumbe sikuwa sahihi. Na watu wote ambao wamekamatwa na kitu fulani huwa wanafikiri iko sahihi, kwa sababu mwanadamu akiwa ameshikilia kitu chake huwa anafikiria kiko sahihi, na shetani huwa anafanya watu waone kitu kiko sahihi, lakini ni Mungu Roho Mtakatifu ambaye huwa analeta nuru na ufahamu wa kujua kwamba hapa nilipo sipo sahihi. Hata Paulo alikuwa analitesa kanisa akifikiri yuko sahihi, anamtetea Mungu kwa sababu alikuwa na dini ya Kiyahudi, lakini baadaye Mungu akakutana naye, Mungu Yesu Kristo alikutana naye kwa namna ya ajabu, na Paulo akaja kugundua kwamba alikuwa amepotea. Wapo watu wengi ambao wamerudi kwa Yesu walipopata nuru ya Injili, walipopata ufahamu wa kimungu, na ndio maana Paulo anawaandikia Wakolosai kwamba mioyo yenu itiwe nuru, itiwe nuru upya, itiwe nuru na fahamu zenu zipate kujua nini mapenzi ya Mungu yaliyo ya haki na halisi. Kwa hiyo kuna nuru ya Mungu Roho Mtakatifu ambayo inaweza kuingia ndani ya mwanadamu, hasa ukitulia na kusoma neno la Mungu na kwenda kwa watu walio sahihi, watu wanaosema wazi bila kuogopa. Kwa mfano mimi nakwambia kwamba kutumia hivyo visaidizi ni ushirikina, achana na hivyo vitu. Ukija kwangu nitakusaidia, na ukisikiza mafundisho yatakusaidia. Ni kiasi cha wewe kuamua kwamba naachana na hivi visaidizi. Haiwezekani unataka kuendesha gari unatupia chumvi kwenye gari. Ukitaka kulala unatupia chumvi kwenye kuzunguka milango yako. Ukitaka kufanya hiki una hapana, huo ni ushirikina, na huo ushirikina utakupeleka jehanamu, kwa sababu unaviamini hivyo kuliko kumwamini Yesu. Kitu ulichopewa ni kuita jina la Yesu. Yesu anasema, Biblia inasema hivi, niiteni nami nitawaitikia. Ni Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Ni Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 7. Inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo Mungu ametupa hiyo fursa, ametupa huo mtiririko na hiyo access ya kwamba tumuendee yeye bila kupitia vitu vingine hivi. Hivi vitu, maji ya upako, keki ya upako, maziwa ya upako, kitambaa cha upako na chumvi ya upako, ni ubatili na ni uongo na ni ushirikina na ni uganga wa kienyeji. Achaneni na mambo hayo.
Sawa kabisa. Na ungetusaidia jambo jingine moja.
Watu mara nyingi wanaenda kwa hawa manabii wa uongo kwa ajili ya kutafuta miujiza na kuna baadhi ya mambo wafanyiwe, na hicho tu ndio kinasababisha watu wanaamini sasa, kumbe huyu nikienda kule akinifanyia hili jambo langu likatokea, basi huyu ni mtu wa Mungu. Sasa ungejaribu kutuelezea miujiza na haya matendo makubwa ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yetu. Kwanza, Mungu huwa anafanya kwa malengo gani? Na haya je, ndio yanamaanisha kwamba ukifanyiwa hichi huyu ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu? Kwa hiyo ungejaribu kutupa uelewa pamoja ili watu waweze kutofautisha kwamba haya mambo yakifanywa hivi sio kwamba ndio yanamaanisha kitu fulani.
Ya, watu wanaotafuta miujiza, kwanza Biblia inasema kwamba uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyonavyo, wala uzima wa mtu sio kula na kunywa. Mungu anataka tumtafute Bwana Yesu hata kama hatuna chochote. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16, anasema itamfaidi mtu nini akipata dunia yote na kukosa uzima wa milele? Kitu cha kwanza tunachotakiwa kukitafuta ni uzima wa milele. Ina maana kwamba tumtafute Yesu, tumkiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tuanze kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Hivi vitu tunavyoviona, Biblia inasema tutazidishiwa baadaye. Kwanza utafuteni ufalme wa Mungu, mengine yanakuja baadaye. Lakini watu wamegeuza, wanatafuta vitu badala ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Watu wako busy, wanashughulika sana kutafuta miujiza kwa ajili wapate vitu vya dunia hii, na huku wanamsahau Mungu. Ndio maana wanadanganywa, kwa sababu akili zao zimejikita kwenye vitu vya dunia. Siku moja Yesu alifanya miujiza, alifanya muujiza, akatengeneza kwenye mikate mitano na samaki wawili, akawalisha watu 5,000 wanaume tu. Sasa Biblia inasema kwamba alipokuwa amefanya hivyo, alichokifanya ni kuvuka akaenda mahali. Alipoenda mahali, watu wakaanza kumtafuta, wakamtafuta sana. Na kwa nini walikuwa wanamtafuta? Walikuwa wanamtafuta ili kwa sababu wameona miujiza. Kwa hiyo kesho yake walipompata yuko upande wa pili wa bahari, wakasema tumekesha usiku kucha kukutafuta wewe. Yesu akasema hamnitafuti kwa sababu ya mliona, kwa sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu mnatafuta kwa sababu ya mikate, ili mle mikate. Akasema msikifanyie kazi chakula kinachoharibika, bali fanyie kazi kitu ambacho hakitaharibika, ambao ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nafikiri nimejibu swali lako.
Yeah. Tunashukuru sana. Kwa hiyo hii miujiza sio kwamba wakiishaifanya ndio kila kitu kwenye
miujiza ipo. Kwa mfano Biblia inasema katika Yohana sura ile ya 20, kama sijakosea, nafikiri mstari wa 21, inasema Yesu alifanya miujiza mingi na mingine haikuandikwa. Na hii miujiza kazi yake ni kwamba ili watu waamini, ili watu waamini. Unaona, ilikuwa kwa sababu ya kuongeza imani ya watu kumwamini Kristo, lakini haina lengo lingine lolote, kwa sababu hata kwa mfano unaumwa na umeokoka ukafa, si unaenda mbinguni? Kwa hiyo hata usipopona na umekufa katika Kristo Yesu unaenda mbinguni. Kwa hiyo haimsumbui Kristo chochote. Yesu anaona tu ni kawaida kwa sababu umeokoka. Kwa sababu anachotaka Yesu ni watu waokoke. Kwa sababu hata kama tungefanyiwa miujiza tukapona leo, si Lazaro tena alikufa? Kwani Lazaro mpaka leo yupo? Sasa alifanyiwa muujiza akapona na alifufuka kutoka katika wafu siku 4, lakini bado alikufa. Kwa hiyo muujiza hata kama tungefanyiwa ya namna gani, lakini siku moja tutakufa tu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kutengeneza maisha yetu na Kristo Yesu.
Na kumekuwa sasa kwa kipindi hichi vijana wanahamasika sana kwenda kwenye hao manabii na zile kampani zao. Sasa tunawezaje labda sisi kuwasaidia vijana wenzetu au majirani zetu ambao tunawaona kabisa huyu ameshamwamini huyu, na namna yoyote ukijaribu kumwelekeza hamna namna ambayo anajaribu kuelewa wala kukuelewa, yani imani yake moja kwa moja imeshaungamana na hao watu. Tunawezaje kuanza kuzungumza nao hao watu, kuanza kuwaelekeza jamani, hichi ambacho mnakifanya sio sahihi, au tunaweza tukatumia mbinu gani sasa?
Kwanza, jambo la kwanza, wanadamu wote naongea na ninyi, naamini mtaangalia video hizi. Usimwamini au kwa ajili ya kumwamini mtu. Unatakiwa muamini Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi tupo kama watumishi kuwaelekeza watu kwa Yesu. Hatupo kwa ajili ya kuwaelekeza watu kwetu. Na imefika hatua watu wengine wanawaamini wachungaji kuliko wanavyomwamini Yesu. Kwa hiyo kitu kikubwa, ukiwa wewe umeanza kuchukua akili zako na muamini mchungaji wako kuliko Yesu, hapo unaelekea pabaya. Kitu kikubwa, Ufike hatua ya kumwamini Yesu, kwa sababu ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Hakuna mchungaji aliyekufa msalabani kwa ajili. Mimi nina kanisa, nachunga kanisa kubwa hapa. Mimi sijawahi kufa msalabani kwa ajili ya mtu yeyote, na wala sintabeba mzigo wa mtu yeyote. Na aliyekuja kuchukua mizigo yetu ni Yesu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwaelekeza watu kwa Yesu. Kwa hiyo nikianza kuchukua huo utukufu kwamba nimefanya miujiza na watu wameniamini sana, ni udanganyifu tu wa kibinadamu na kiburi tu cha kibinadamu. Sisi wote tunatakiwa tuwe wanyenyekevu, tuwaelekeze watu wamwendee Yesu badala ya kutuangalia sisi, wamwangalie Yesu.
Sawa kabisa.
Na vijana lazima muambie vijana wenzenu kwamba jamani, tuache kuwaamini, tusiweke imani yetu kwa watumishi. Wale wapo kwa ajili ya kutusaidia kumuona Yesu. Ingalau kwamba kuwaheshimu sio jambo baya, kuwaheshimu na kuwajali, lakini wasiweke imani kwa wao watumishi, waweke imani kwa Kristo Yesu. Kwa maana ni ajabu sana, utashangaa mtu ambaye uliyemwamini siku hiyo mbinguni haendi, kumbe ana njia zake. Lakini ukimwamini Yesu uko salama wakati wote, kwa sababu Yesu ndio mhukumu wa kila jambo. Siku ile itakapofika parapanda ikilia, atakayehukumu ni Yesu, atakayehukumu wafu na walio hai. Kwa hiyo mchungaji wako hata hukumu wala nabii wako hata hukumu. Kitu kikubwa, vijana, muamini Yesu, usiweke imani yako kwa mwanadamu. Biblia inasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo lazima umtegemee Mungu kuliko kumtegemea mwanadamu.
Asante sana. Kwa leo maswali ambayo nilikuwa nayo nafikiri yamejibiwa kwa wingi. Sasa ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia series hii ya kuwatambua manabii wa uongo, Baba yupo hapa kila siku anaendelea kutufundisha. Kwa hiyo ambacho cha kufanya cha muhimu, ukiwa una swali lolote unalidrop kwenye comment hapo chini, alafu tutachukua siku tunapokuwa tena kwenye kipindi kama hichi tutaliuliza ile swali lako na Baba atatusaidia kulijibu swali lako kwa uzuri zaidi. Sasa Baba, kwa kuongezea au kutoa general view, unaweza ukawa una maneno gani ya kuwaambia watu kuhusiana na hili swala la nabii wa uongo, lakini pia kuwaandaa watu kwa somo ambalo linafuata? Umetuambia pia kutakuwa kuna nabii wa uongo, lakini kuna mpinga Kristo. Yeah, unaweza kwa ku generalize unaweza ukawa na nani gani?
Niseme tu kwa kufanya hii ni kwa kumalizia kwa kumuunga na kama summary ni kwamba tusikubali, kwa sababu Biblia kwa mfano Timotheo wa pili, naipenda sana hiyo. Timotheo wa pili inasema, mstari ule, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tunaishi mwisho wa siku za mwisho, na ndio maana watu wamejitenga na imani, wanasikiza roho zidanganyazo, wanasikiza mafundisho ya mashetani. Mtu anakuambia inua simu yako, pesa inaanza kuingia. Kwa mfano nimesikiza hata nyimbo zingine nikasema jamani, kuna uongo mwingi. Eti tunapiga simu mbinguni, nataka gari, nataka pesa. Mbinguni unapiga simu namna gani? Eti chukua simu hizi, unampigia nani sasa? Kwa namba ipi? Mbinguni tunaomba, tunamuombaga Mungu. Sasa mafundisho ya vitu vya namna hiyo. Na vijana unaona wamekazana. Alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, nataka gari. Sasa unataka gari kafanye kazi. Unataka upate gari lishuke kutoka mbinguni, fanya kazi upate gari. Nataka nyumba, fanya kazi upate nyumba. Kwa hiyo huo ndio udanganyifu ambao unaoendelea, na hasa vijana wengi wanadanganywa, kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho wengi watajitenga na imani, wanasikiza mafundisho ya danganyayo na roho na mafundisho ya mashetani. Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kuna roho zinazodanganya sana, na unakuta watu kabisa unaona kama wako smart, lakini wamejaa uongo, uongo, uongo. Tutakuja kufundisha vitu vingi jinsi ya kuwatambua manabii wa uongo. Tuendelee na muendelee kufuatilia haya masomo, yatakusaidia sana kutoka katika mtego na katika tanzi za shetani, kwa maana tunaishi katika mwisho wa siku za mwisho. Asante.
Amina. Asante sana, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na wewe kwenye kipindi chetu cha siku ya leo. Tunaamini kwamba kipindi kingine kinachofuata tutaendelea kupata mambo mazuri zaidi. Na ndugu mtazamaji, usichoke, endelea kuwepo hapa mara kwa mara kwenye chaneli yetu hii. Kama ulikuwa hujasubscribe, subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kila mafundisho yakiwa yanatoka tu unakuwa unayapata. Yako mambo mengi na mazuri sana ambayo yanaendelea kuja. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tunashukuru sana kwa kufuatilia kipindi hichi. Asanteni sana, lakini bila kusahau karibuni sana kanisani kwetu. Ni TAG Area D. Ukiwa uko Dodoma unaweza ukasafiri popote ulipo ukaja, ni Area D.
Kanisa linaitwa TAG Upendo Revival Christian Center. Lakini pia kwa wale ambao wako mbali nje ya Dodoma, unaweza kutufuatilia ukiandika TAG Area D kwenye YouTube yako, unaweza ukazipata ibada zetu. Tunakuwa tuko live kila Jumatano, Ijumaa na Jumapili kuanzia saa Jumatano kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12, Ijumaa kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 2 usiku na Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi. Kunakuwa kuna ibada ya Kiingereza mpaka saa 3 na kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 6:30 kunakuwa kuna ibada ya Kiswahili. Kwa hiyo popote ulipo tunaweza kukufikia. Kwa wale ambao tupo Dodoma tunahimizwa sana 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 sana. Labda baba unaweza kuwakaribisha pia watu kwenye ibada za ibada zetu.
Karibuni sana, kama alivyowaambia ndugu mtangazaji wangu hapa, ameshawapa ratiba za ibada. Karibuni sana, mje tuabudu pamoja na Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Karibuni sana, Mungu awabariki sana.